Naitwa Ibrahim Abadi Juma, ni sheha wa shehia ya Kilindi na tupo ndani ya kijiji cha Kendwa, Zanzibar.
Asante sana. Huyu ni Mheshimiwa Sheha. Mheshimiwa Sheha bado kijana, bado mtoto.
Kweli kwa kweli namshukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu amenijalia kupata nafasi hii hali ya kuwa bado nipo kijana kabisa, kwa kweli uhakika.
Asante Mheshimiwa Sheha. Katika jamii yako ya Kendwa unaiongoza vipi? Uongozi wako, yani kamati zako umezipanga vipi kwanza?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata nafasi hii, lakini pamoja na kupata nafasi hii kinachonisaidia mimi na kuweza kwenda harakati zangu ziweze kwenda vizuri, nashirikiana na kamati zangu kama nilivyokwisha kuzichagua, lakini pamoja na hayo nashirikiana na wazee wa kijiji au wa vijiji vyangu vyote, na ndio maana mpaka muda huu namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea kufanya yetu yote mpaka sasa hivi tunafikia hatua nzuri tu ya mafanikio. Kwa kweli si wadharau wala situweza kuwadharau wazee pamoja na baraza langu lote kiujumla.
Katika baraza lako, katika kamati yako, je, ambao viongozi ama wajumbe, makatibu ni chama chako tu, hakuna chama pinzani?
Kwa kweli nashukuru kwa kuniuliza swala, namshukuru Mungu kwa kuniuliza swala nzuri. Wajumbe kwa mpaka muda huu nao wa chama changu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kupitia ndani ya miongoni mwa baadhi ya washauri wangu wamo ambao kupitia ndani ya watu tofauti tofauti, kwa sababu serikali ni ya watu wote. Kwa hiyo kupitia ndani ya harakati za kuweza kupata ushauri, hatuchagui huyu ana ushauri mbaya, huyu ana mzuri, tunachukua ushauri kutoka sehemu yoyote ile ambayo alimradi utakakuwa una maslahi ya kuweza kuendesha harakati zetu za kijamii.
Katika jamii yako bila shaka watakuwa wako watu ambao wanakukosoa. Vipi kama watu wapo wanakukosoa, wewe unachukuliaje?
Nipo tayari kwanza kukosolewa na niko tayari kupokea, kwa sababu mimi binafsi yangu si mkamilifu na mapungufu yangu namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nipo tayari kukosolewa muda wote, alimradi tu kwa lile kosa nitakalokuwa nakosolewa liwe lina mwelekeo na vile ambavyo nitakavyokuwa naelekezwa vitakuwa na maslahi ya jamii, hamna tatizo.
Katika kijiji cha Kendwa kuna neema nyingi na kinang'ara. Ipi siri ya mafanikio yenu? Kwa sababu labda mnashirikiana na wananchi kwenda kuomba msaada ama uko vipi?
Kwa kweli siri ya mafanikio katika shehia yangu ya Kilindi mpaka muda huu tukiwa tuko hapa, hakuna kitu kizuri kama si ushirikiano na kufanya kazi wakati wa kazi za maendeleo, kufanya kazi bila kuwa na ubaguzi wa mtu yoyote. Hicho ndo kitu ambacho kinachotusaidia. Tunashirikiana kwa sote, haizuru kila mmoja na chama chake, atakuwa kila mmoja anaheshimu chama chake na chama cha mwenzake, lakini na kuiheshimu serikali yetu hii ya Zanzibar kuweza kuendesha harakati zetu.
Neno la mwisho kuhusu masheha wezako, usia wako unaambia vipi masheha wezako ambao wanajichukulia uamuzi bila kushirikisha wananchi?
Wasia wangu kwa masheha wenzangu, kwanza tuwe karibu na jamii zetu pamoja na kamati zetu kiujumla, tuweze kuwa pamoja nazo na kuweza kukaa na wazee, ili tutakuwa tunapata kusoma namna moja ama nyingine mle, ili kuweza kupata mwongozo wa kuweza kufanya harakati zetu kwa ufasaha. Huo ni wito wangu kwa masheha wenzangu wote tuliokuwa tuko mbali na jamii zetu, tuliokuwa mbali na wajumbe wetu, basi tuwaweke karibu ili mambo yetu sisi yaweze kufanikiwa na kuweza kuendelea mbele.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.